Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Ukiwa na nguvu za Mungu, ukiwa mtu mwenye kipaji lakini una nguvu za Mungu, shetani au maadui watakuja kwako kwa nidhamu. Yaani hata katika kukuwinda kwako, uwindaji wako wewe utawindwa kwa mahesabu. Hautawindwa tu ovyo ovyo, kwa sababu utapewa special attention, manake utawindwa kwa heshima. Watajua huyu mwenye kipaji huyu sio kama wale wanaoimba imba tu siku zote. Na jambo la tatu, kabla mtu hajajichanganya kimahusiano. Jambo la tatu, kabla ya kujichanganya kimahusiano, maadui wanakuwa hawana uhuru wa kujiamulia ni lini wakuvamie na wakukamate. Kabla mtu hajajichanganya kimahusiano, maadui wanakuwa hawana uhuru wao wa kujiamulia ni lini wakuvamie na kukukamata. Waamuzi ile 16 mstari wa 2, maandiko yanasema wakasema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamkamata. Wale maadui waliokuwa wanamuinda Samsoni, ratiba ya kukamatwa haipo mkononi mwa maadui. Ratiba ya kukamatwa iko mkononi mwa mtu mwenyewe endapo atazubaa. Kwa hiyo ratiba ya wewe kukamatwa na shetani, ratiba ya wewe kukamatwa na ibilisi haiko mkononi mwa adui, haiko mkononi mwa shetani, iko mkononi mwako. Shetani yeye anachofanya, anakusubiria. Anakusubiria uzubae, anakusubiria ufungue mlango, anakusubiria umpe mwanya, ndipo apate haki itakayompa umiliki au uwezo wa kukuvamia. Lakini kama utaamua kufunga mlango huo, kuziba mwanya huo, maanake ni kwamba kama ambavyo maandiko yanasema, na tungoje, tungoje mpaka mapambazuko. Hatuwezi kwenda, hatuwezi kujipangia, inabidi tusubiri mpaka tupate mwanya. Kama utakuwa umekaa vizuri, maanake ni kwamba shetani atangoja sana. Maanake ni kwamba maajenti wa ibilisi watangoja sana. Kwa sababu kila mara ili wakukamate lazima wewe uzubae, lazima wewe uwape huo mwanya, lazima wewe uwape hiyo chance. Usipowapa hiyo chance hawezi kukamata. Waamuzi sura ya 2 mstari wa 16:2 nimesoma hapo, lakini nataka usome pia Mathayo 13 mstari wa 25. Mathayo 13 mstari wa 25. Maandiko yanasemaje? Mathayo 13:25. Lakini watu walipolala, sikiza kwa makini. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Adui haji tu kupanda magugu muda anaotaka. Hana uwezo huo. Hana mamlaka hayo. Adui hawezi kuja akakuvamia akaanza kufanya operesheni zake ndani mwako kwa muda anaotaka yeye. Hawezi. Hawezi. Hajapewa mamlaka hayo. Adui ana uwezo wa kukufuata pale tu wewe utakapokuwa umelala. Adui ana uwezo wa kuja kufanya kazi zake pale tu wewe utakapokuwa umesinzia, ndio yeye ana take advantage. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni muombe. Kesha, uwe macho, be watchful. Kila wakati uko makini. Unakaa wapi? Unakaa na nani? Unakula wapi? Unakula na nani? Kwa sababu shetani anasubiri usinzie tu. Mimi mtumishi, Kwa hiyo najiweka kwenye nafasi na kipaji. Kwa sababu na kipaji, kwa hiyo shetani ananuinda, ananitafuta. Na ili anipate lazima mimi nisinzie ndo anikamate. Kwa hiyo ili niwe imara lazima niwe macho kwamba nisisinzie, maana anytime nikisinzia hapa nitabamizwa. Niko macho. Kwa hiyo unalala wapi? Unakula wapi? Kuna hoteli zingine siwezi kula hata kama ina chakula kizuri, kwa sababu nikikaa pale nijinywee soda yangu tayari nitaleta usingizi, tayari nitaharibu ushuhuda. Watu watasema tumemuona Pastor Mitimingi kwenye ile baa pale. Kumbe mimi nilikuwa nakunywa soda tu. Mimi nimejisikia kiu, nataka ninywe soda niendelee na safari, lakini mahali ambako nimepachagua kwenda kunywa hiyo soda ni kwenye ile baa pale. Moyo wangu uko safi, nia yangu iko safi, kila kitu niko clean mbele za Mungu, shahidi Mungu anaona. Lakini hawa ndo shida, sio Mungu. Shida haiko kwa Mungu, shida iko kwa hawa. Biblia inasema kwa kuwa tunazungukwa na wingu la mashahidi. Kwa hiyo shida haiko kwa Mungu, shida iko kwa mashahidi. Mashahidi ndio wataharibu ushuhuda wangu. Mashahidi ndio watachafua kipaji changu. Kwa mimi tu kutokuwa makini kwamba nikienda kunywa soda pale baa tayari nimeharibu ushuhuda. Naweza nikakaa vizuri tu, nikakaa pale, mhudumu leta soda. Akaja akaweka soda pale. Alafu kwa sababu si ni mahali pa public, meza ina viti vinne. Kwa hiyo umiliki meza peke yako. Ukikaa kiti kimoja, mtu mwingine akija anaruhusiwa pia kukaa, huwezi kumzuia. Wewe hujanunua baa ile, umenunua soda moja tu. Sasa nikiwa nimekaa kwenye kile kiti, ghafla akaja mdada mwingine naye ana kiu yake na taska yake. Kaagiza. Naye kaja kakaa next to me, siti inayofuata. Mimi mpendwa wa watu najinywea soda yangu kwa amani kabisa. Na dada naye kanisalimia tu, naye kaona hapa kuna feni, anataka kiti ambacho kiko karibu na feni. Kakaa pale. Kaagiza bia yake. Iko pale. Kwa hiyo hapa kuna mdada ambaye mimi simjui na bia yake. Na hapa kuna mtumishi na soda yake. Alafu hapa katikati dada kaagiza kitimoto yake, anakula bia na kitimoto. Halafu in the process akatokea mpendwa, akapita tu kwa bahati mbaya, akamuona, ha, Pastor Mitimingi ndio yule. Na ule mdada aliyekaa pale, kwa sababu sijui historia yake wala sijui akatoka, kajivalia alivyojivalia. Manyonyo yako nje nje, mapaja yako nje nje, kwa raha zake, mimi hainihusu. Lakini huyu shahidi sasa, ambaye Biblia inasema kwa kuwa tunazungukwa na wingu la mashahidi, kaniona niko pale na yule dada kanunua bia yake na anakula nyama, na mimi niko pembeni na soda yangu. Hata nisalimia, hata nisemesha, atatoka atasema halo halo, kama ana simu anapiga. Jamani, sio ya kusimuliwa kwa macho yangu. Yaani jamani, hii sio ya kusimuliwa. Yaani hata kama uko jirani, njoo. Kwa macho yangu nimemuona Pastor Mitimingi yuko baa fulani, kakaa na changudoa, wanakula, kamnunulia bia, kamnunulia nyama choma, wanakula, na yeye anazugazuga na kisoda. Atakayehadisiwa huyo atasema we kweli, amna kweli. Yeye naye ataenda kupeleka. Bwana, umesikia habari za Pastor Mitimingi? Nini? Kaonekana baa, nasikia kuna mtu kamuona baa live, yuko na changudoa, amemnunulia nyama, kamnunulia soda, alafu kamkumbatia hivi. Unaona message inavyoenda kuharibika, kila inavyosogea mbele inabadilika. Atakayepokea watatu atasema nasikia ameonekana, wanakunywa wote, kamkumbatia, alafu wanabusiana. Mwah! Ikisambaa mpaka kufika kwa mtu watano, wangapi wangapi kule, Wa mwisho atasema aise, nasikia wameonekana, wamemaliza kula, wameshikana mikono, hawa wamekumbatiana, hawa wanaelekea chumbani. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu alisinzia kidogo tu. Ukisinzia tu shetani anaingiza ya kwake. Maandiko yanasema lakini watu walipolala akaja adui akapanda magugu yake. Ukisinzia kidogo tu adui anakuja kuweka ya kwake. Kwa hiyo tunasema shetani sio jambazi. Uzuri ni kwamba kama shetani angekuwa na hadhi kubwa kama ya jambazi, walokole tungepata shida. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu shetani sio jambazi. Shetani ni mwizi. Kuna tofauti kati ya mwizi na jambazi. Sifa ya jambazi, jambazi akitaka kuchukua kitu haijalishi umelala au hujalala. Jambazi anaibaga mpaka mchana, anaenda benki mchana, kuna wafanyakazi na kuna walinzi. Jambazi ananyang'anya kwa nguvu, upende usipende utatoa. Huyo ni jambazi. Sasa Mungu hajampa hadhi hiyo shetani. Shetani hana hadhi ya ujambazi. Shetani ni nani? Mwizi. Sifa ya mwizi ikoje? Ili mwizi akuibie. Ili mwizi akuibie lazima uzubae. Yaani mwizi hawezi kuja hapa akaanza kukunyang'anya hii huku unaona. Hata kama ni wallet, hata kama ni simu, hawezi kukunyang'anya huku unaangalia. Lazima uzubae kwanza ndo akuibie. Lazima usinzie kwanza ndo akuibie. Mwizi anakujaga usiku, mwizi haibagi mchana. Akija mchana labda hamna watu, anavizia hamna watu ndo anaingia. Shetani sio jambazi. Yaani unaona cheo cha shetani ni kidogo mno. Hajafikia level ya ujambazi. Shetani ni mwizi. Kwa hiyo mwizi ili aibe lazima uache mlango wazi, lazima usahau kufunga mlango, lazima uache nguo nje, lazima uwe umefanya uzembe fulani ndio mwizi apate nafasi ya kuiba. Lakini kama ukihakikisha kila siku milango imefungwa, nguo zote zimeingizwa ndani, vitu vyote vinavyoweza kuibiwa vimekaa mahali pake, mwizi hawezi kuiba. Akija atashangaa shangaa pale, anaondoka, hamna cha kuiba. Na wewe ukisinzia tu, shetani ambaye ni mwizi ataingia. Jambo la nne, kabla ya kujichanganya kimahusiano, unakuwa na uwezo wa kupita kati kati ya maadui zako na wasiweze kukufanya lolote. Kabla ya mahusiano kujichanganya, unakuwa na uwezo wa kupita kati kati ya maadui zako na wasiweze kukufanya lolote.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.